Hapa nipo Dodoma, kama tunavyosema sisi Kuja na Kushoka Tools Manufacture, tutaifikia nchi nzima kuhakikisha taka zinakuwa malighafi za kuzalisha mkaa. Na hizi ni takataka zinazopatikana katika eneo la Chamwino jijini Dodoma, katikati ya mji. Lakini takataka hizi sisi tunakwambia tunaweza tukatengeneza mkaa kutokana na takataka hizi na kuondoa kero iliyopo hapa. Hii ni malighafi na si takataka tena. Hapo ni nishike vizuri. Wewe nichukue tu hapo, haina.
Naenda pale nani swai pale.
Eh?
Hapo unaniona?
Eh. Onekana lakini kwa mbali.
Iko vizuri pia.
Eh. Hapo sawa.
Hizi ni takataka ambazo watu wakifundishwa wanaweza kuzalisha mkaa.
Hizi eh?
Hizi si tunatengenezea mkaa. Kwa hiyo ni kazi ya kuwafundisha tu watu wajue hizi takataka zote tunaweza tukazalisha mkaa. Asante kwa kunisikiliza. Hapa ni katika eneo ambalo watu huja kutupia takataka, na ninachotaka kukuonyesha takataka, asilimia kubwa ya takataka hizi tunaweza kuzalisha mkaa. Hizi ni takataka ambazo zinaoza na kuharibika kwa sababu ya watu kutokupata elimu ya kutosha jinsi gani wanaweza kuzalisha mkaa kutokana na takataka zinazozalisha ndani ya miji. Hili ni dampo, ni eneo lenye takataka, liko katikati ya mji ambao ni uharibifu mkubwa wa mazingira, lakini takataka hizi ya elimu sahihi ikitolewa kwa ujumla wake zote zinaweza kuzalisha mkaa. Sehemu kubwa ya takataka hizi ni mabaki ya mazao na takataka ambazo zisipochanganywa na takataka zingine haziwezi kuoza na kusababisha kero hii unayoiona. Hapa kuna aina nyingi ya takataka zimechanganywa, kuna plastic bags, kuna maganda ya viazi, kuna manyasi, kuna malanda ya mbao, kuna mabaki ya mimea na misitu. Kwa ujumla wake yote haya yakifanyiwa sorting na kuondoa vitu vyenye kemikali ya sumu, tunaweza kutengeneza mkaa. Elimu sahihi ikitolewa, watu hawatatupa hizi takataka kwa kuzichanganya kiasi hiki, hivyo kutuwezesha kupata malighafi nyingi ya kuzalisha mkaa. Na tutakaporasimisha takataka hizi kwenda kuwa bidhaa na kwenda kuwa malighafi, hakuna mtu atakayetupa takataka hizi. Watu wote watajua kwamba ukiwa na takataka hizi una uwezo wa kujipatia fedha. Ukiwa na manyasi, ukiwa na mabaki ya miti, vyote vitu hivi vinaweza vikazalisha mkaa. Haya ni mabaki ya miti, kuna manyasi, kuna mabaki ya miti. Yote haya yanapatikana kwa wingi sana mijini. Yote haya ukifundishwa jinsi ya kuzalisha mkaa mbadala, watu watazalisha mkaa na miji itakuwa safi. Na katika kuhakikisha miji inakuwa safi na katika kutekeleza upatikanaji wa mkaa mbadala kwa wingi. Hii ni nishati ambayo inaweza kwenda kuondoa tatizo kubwa la ukataji miti linalosababishwa na watu wanaochoma mkaa kwa kutumia takataka zinazopatikana ndani ya miji. Asante kwa kunisikiliza.
Wewe dogo, nyundo iko wapi ya kugongea? Hamjatoa nyundo leo?
Ile ndogo tulikopo nayo hapa, sijui itakuwa humo humo ndani.
Dogo. Wanauza bei gani? Hebu njoo nijie mimi mwenyewe, nije mwenyewe asije akazingua. Unachukua video, unachukua nani? Picha.
Hii ni video.
Sasa wewe cheza nayo hivi.
Yaani hapa kumbe kinachotakiwa haswa ni izibwe, ni pale juu pasiwe na yani patakuwa pazibwe ndio moshi utapanda juu.
Ni moshi, takiwa. Sijui ongeze. Hapo inavuta yenyewe peke yake
Lakini ikiwa vile open na maana oxygen ilikuwa inaingia ndio maana.
kwa wingi.
Siwezi kulewa mwenyewe, shusha mzinga tule.
Niweke juu, weka juu ya stendi hiyo nani. Kujanakushoka Tools Manufacture ni kiwanda kipo Tabora. Tunajishughulisha na utengenezaji wa mashine mbalimbali, lakini kwa sasa tunajishughulisha na utengenezaji wa mashine za mkaa kama ulivyokwisha kuziona ndugu mtazamaji. Mashine hizi tunazitengeneza na sababu kubwa iliyotupelekea kujikita katika utengenezaji wa mkaa ni changamoto. Utengenezaji wa mashine za kuzalisha mkaa ni changamoto iliyopo nchini. Watu wanakata sana miti kwa ajili ya kuni na mkaa kama nishati ya kupikia. Lakini sisi tumekuja katika sayansi na teknolojia ya sasa, mkaa haupaswi kutoka porini, mkaa haupaswi kutoka msituni. Mkaa unatakiwa kuzalishwa ndani ya miji, na miji itakapojizalishia mkaa wa kutosha, utaua soko la mkaa unaotokana na ukataji miti na uchomaji mkaa. Mkaa tunaozalisha sisi ni mkaa unaotokana na mabaki ya mazao na takataka mbalimbali zinazopatikana ndani ya miji. Kutokana na ukubwa wa miji husika, ndio ukubwa wa uzalishaji wa takataka unaojitokeza, na kwa bahati nzuri asilimia 60 ya takataka zinazopatikana ndani ya miji ni takataka ambazo zinafaa kwa ajili ya uzalishaji wa mkaa. Kwa hiyo sisi tunawashauri watu ndani ya miji kununua mashine zetu, ambapo sisi tutawajibika kuwafundisha jinsi ya kuzalisha mkaa kwa kutumia mashine zetu, na wanapata mkaa ulio bora kuliko mkaa unaotokana na mazao ya misitu. Kutumia mkaa unaotokana na mazao ya misitu ni uharibifu wa kimazingira, kwa sababu inampaswa mtu akate mti ndo aweze kuchoma mkaa, lakini sisi tunatumia takataka zinazopatikana ndani ya miji, na kwa sasa tumeanza kwa kuwafundisha watu kuzalisha mkaa kutokana na mabaki ya mazao ya misitu kama malanda ya mbao, mavumbi ya mbao, pumba za mpunga, maganda ya karanga, manyasi na kadhalika, takataka zote ambazo zinachomeka na kupatikana, zinazochomeka na kutoa moto. Sisi tunawafundisha watu jinsi ya kuweza kuzalisha mkaa kutokana na takataka zinazopatikana mijini. Nyie uwezo wenu wa kuzalisha kwa siku mnazalisha hadi gunia ngapi? 20. 20. Tukisema 50 bila kazi nyingine, yani nyinyi ni mkaa tu, hamna kupakia, hamna nini, mnaweza gunia 50.
Tunaweza.
Nyinyi kuoperate mashine tu gunia 50 mnaweza kwa siku. Lakini siku zote hizi mnajizalisha kama gunia ngapi? 25, 30. Mbona sasa wastani 30. Kila siku mnapiga 30. Kwa hiyo tukisema 20 kila siku haziwashindi. Mlipokuwa na wale wanaume mlikuwa mnapiga 15.
18, 16.
Haya, makweli wanawake mko juu. Kwa hiyo hapa kila kitu nyinyi, kwa leo nyinyi wanaume nyumbani tu, kazini atapiga peke yake we. Wote mnaweza kuoperate mashine? Kila mmoja anaweza kuwasha. Kwa hapo mwanaume anahitajika. Sasa ile ya kusema wanawake 50 kwa 50 kwenye kuwasha tu mashine ndio mimi naomba kila mmoja aanze kujifunza kuwasha. Ile wanaosema 50 kwa 50 ionekane kweli 50 kwa 50. Kwa hiyo kiwanda kama hiki wakina mama wanafaa zaidi kuliko wanaume. Huu ndo utayarishaji wa malighafi. Hapa kwa sasa tunatumia maranda ya mbao kwa kutayarisha mkaa huu. Tungepata mafuta taa jamani.
Nilikwambia 300.
Kwa hiyo hapa huu umekuwa na nguvu kuliko wa miti, si ndio?
Hapo naona sasa hapo kama nguvu hapo inapatikana kwa kama sio.
Kwa siku naweza nikapata 300, 200. Mama mlioko nyuma, sogeni hapa mbele.
Na hapo unaona Maharage yanachemka, mkaa bado huko, yaani bado haujafika popote pale. Hizi ni randa za mbao. Lakini yote yanakuwa sawa sawa tu. Kuchoma mabuyu, kuchoma.
Nifunulie maharage dada. Mashine nne na kuvipa vikundi vya hapa Dar es Salaam. Lakini walipokuja meya wa jiji na madiwani walipotembelea vile vikundi, meya alituahidi kwamba kama mashine hizi zitafanya kazi vizuri, mwaka huu wangetaka vikundi 100 vipate mashine hizi. Katika kuangalia hiyo fursa, sisi tumekwenda kutafuta masoko, na tukimaliza kazi hii tutaomba viongozi wa serikali. Tumeshakwenda feri pale ambapo wanatumia mkaa mwingi, tumeongea na viongozi wa soko pale, tumekubaliana mamalishe wote tutawagaia majiko banifu kule na kuingia nao mkataba watumie mkaa mbadala badala ya mkaa wa miti. Tayari tutakuwa tumeshatengeneza soko kubwa la vikundi ambavyo jiji litavifadhili kukopesha mashine ambazo watazinunua kwetu, na hiyo jiji watakuwa na uhakika wa kupata marejesho kwa kupitia mauzo ya mkaa huo. Mwaga gunia ngapi hadi sasa hivi?
Hizi kwa miaka 4 gunia 15.
15. Wakimaliza mnamwaga zingine.